Karibu Tuzo Online.
Moja, kupambana. Unajua sisi hatuna pressure wala. Watu wanaweza kufikiri tuna pressure. Sisi hatuna pressure. Sisi tuna matumaini na malengo. Tuna pressure. Tuna matumaini na malengo. Inshallah tutapata matokeo. Tumepata matokeo Afrika Kusini, tumepata matokeo Nigeria, tumepata matokeo Tunisia na Bamako vile vile kule maana tumepata matokeo. Nafikiri hakuna klabu yoyote katika mashindano ya CAF imewahi kushinda mechi tatu away kuanzia hatua ya makundi kwenda mbele. Kama yupo mniambie. Kwa hiyo sasa sisi pressure nini kama tumewahi kufanya hivyo? Sisi tunajiamini, tuna malengo na matumaini.
Priva haiishi mpaka ishe ndipo ifike tamati. Young Africans wanaenda ugenini kucheza dhidi ya USM Alger. Pengine sasa mkiwa kama uongozi na benchi la ufundi kuelekea katika mchezo, ni kitu gani haswa mnazungumza na mnatiana moyo kwa namna gani ili kuhakikisha mnaenda kuchukua tajiri la kombe la shirikisho barani Afrika kwa mara ya kwanza na kuweka historia kwa kipindi ambacho unaitumikia klabu ya soka Young Africans?
Kwanza tunajivunia mafanikio tulionayo. Mafanikio makubwa sana katika historia ya mpira wa Tanzania. Cha kwanza. Cha pili tunajivunia nafasi tuliofika na tunajivunia historia ambayo tulikuwa nayo. Kwa maana ya tumecheza mpaka hatua ya finali. Hilo ni jambo la muhimu sana kwetu sisi. Kwa hiyo mpaka hapa tulipo, kwanza tunajivunia. Pili, tuna matumaini kama ambavyo nimesema hapo mwanzo. Ni lazima tupambane kufa kupona katika huo mchezo. Tukishinda tutamshukuru Allah, tukifungwa vile vile tutamshukuru Allah. Chochote watakachopata sisi tupo tayari kupokea, kwa sababu hapa tulikofika ni mafanikio makubwa and we need to be proud of it. Kwa hiyo kitakachotokea sisi tukishinda kama tumeshinda, na tukifungwa vile vile kama tumeshinda.
Pengine labda magoli mawili si mtaji mkubwa kwa upande wenu?
Magoli mawili tumeshinda na Rivers mbili.
Na Rivers.
Kwa South tumeshinda.
Mbili.
Huyo Marumo si mnaweza mkamchukulia poa kwa hivi. Nyinyi ni wachambuzi na waandishi habari. Nguvu ambayo timu inatumia kwenye mashindano fulani ni tofauti na inavyotumia kwenye mashindano mengine. Kuna wakati Chelsea alibeba UEFA Champions League akiwa nafasi ya 6 kwenye ligi. Nimekosea? Kwa hiyo plan huwa zinatofautiana kulingana na mashindano. Kwa hiyo sisi tulienda kushindana na Marumo ambao alikuwa amewekeza plan na nguvu zake zote kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tunaamini kwamba alikuwa ameweka jitihada kubwa. Kwa hiyo unaweza kupata magoli mawili dhidi yake katika uwanja wake wa nyumbani. Kwetu sisi ni heshima kubwa sana. Kwa hiyo mtaji wa magoli mawili kwa USM Alger, yes, ni mkubwa. Lakini kumbuka linapoanza goli moja ni mwanzo wa goli la pili. Kwa hiyo sisi tukipata magoli mawili tumesonga mbele. 2-1 tunakwenda kuamua kwenye matuta. Kwa hiyo sisi tunachojua kabisa kwamba plani yetu ni kwenda kupata magoli mawili ugenini.
Tumalize na hili hapa, mtani na rafiki yako kipenzi bwana AHMED ALLY mwenyewe anasema amekwisha kutangulia wao kama USM Alger. Pengine labda una lipi labda la kuzungumza katika hili?
Kwanza mimi siongee na watu ambao muda kama huu wanafikiria kwenda kutafuta daladala. Mashabiki wa Yanga wanafikiria kwenda kupanda ndege la mama. Kwanza sisi ndo klabu pekee ambayo rais amekaa chini, amefikiria, ametupa ndege. Kwa hiyo cha kwanza ni kama mtu ambaye anapata privilege kutoka kwa rais. Siwezi kumzungumzia mtu ambaye yuko Sango la Chole, sijui anatoka Mbande leo anaenda sijui wapi kwenda kufanya shughuli zake. Sisi tunafikiria mambo makubwa ya kumwakilisha mama kimataifa. Rais wa nchi anasafiri anakwenda nje huko. Akikaa na marais wenzake wanajadiliana kuhusiana na masuala ya michezo. Mama anaweza kusema ni kweli mwaka huu tumefika finali, hayo ndio mambo ya msingi. Lakini kwa maana ya sijui makolo sio nafanya nini, wasio wamekufa, marehemu wazungumzi vibaya. Sio walishakufa kiume amesema wenyewe. Sisi tunaenda kuwakilisha nchi, tunaenda kupambana. Hao wengine watajua na shughuli yao. Sisi mwaka huu ubingwa tumeweka wa ligi, finali ya FA, ngao ya jamii, na ninaamini inshallah naweza kufanya treble kubwa ya kihistoria katika mpira wa Tanzania.
Priva, tukiwa tunamalizia, mnaenda kwenye uwanja ambao ASEC Mimosas mara mwisho alitoa lawama zake CAF, vitendo ambavyo amefanyiwa nje ya uwanja kabla ya mchezo. Nyinyi kama management ya Young Africans pengine mmejipanga kwa yale ambayo ASEC alikuwa anazungumza? Jamaa wana mbinu nyingi sana nje ya uwanja, ukiacha zile dakika 90 ambazo walienda kupambana nao.
Tuna CEO anaitwa Andre Mtina, amefanya kazi Zesco, amefanya kazi Zanaco, amefanya kazi TP Englebert Mazembe. Mazembe alipata mafanikio ya CAF. Nafikiri kwa uzoefu wake anajua ni njia gani ambazo tunapaswa kuzipitia, anafahamu ni tahadhari zipi tunapaswa kuzichukua. Na so far maana mpaka leo hujai kusikia sisi tumelalamika. Na si hata ukitufanyia tena, ukitufanyia ubaya sisi ni kama bato mmo kwenye maji machafu. Sisi ndo tuna enjoy.
Yaani ukitufanyia ubaya sisi ndio unawatia hasira wachezaji wetu. Na tuna wachezaji ambao wana experience kubwa, wamecheza hizi finali. DR amecheza finali ya CHAN Marais. Hii ni finali yake ya pili. Tuisila amecheza finali ya kombe la shirikisho. Juma Shaban, yani Kibangala amecheza finali ya kombe la shirikisho. Fiston Mayele, no, Fisto hajacheza. Nani huyu? Moloko. Haya, huyu Lomalisa amecheza akiwa na timu ya taifa. Huyu hapa kacheza finali. Si umeelewa? Tuna afisa habari ambaye amefika finali. Labda wengine watafika finali uzeeni. Kwa hiyo kimsingi sisi, wewe fanya fitna uwezavyo. Sisi fitna ndio chakula chetu. Ukitufitini sawa, sisi tunaenda kupambana na wewe uwanjani.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki ambao wamebaki Tanzania unawaambia nini?
Tujivunie mafanikio makubwa tulionayo na tuendelee kuamini katika uongozi tulionao, wachezaji tulionao, mtuombee dua inshallah. Naamini tunaenda kuonesha kile ambacho Watanzania wanatamani kukiona kwenye mashindano ya CAF, kwenye modern era, sio ABIOLA Cup.
Shukrani sana.
Haya.
Ambayo sisi kama Yanga tumefika kiasi kwamba miaka 30 hiyo iliyopita Tanzania ndio ilishiriki kitu kama hichi. But leo my club The Young Africans kwamba tunashiriki na sio kushiriki tu, tunarudi na ushindi baadaye. Yes.
Tuambie labda pengine ni kitu gani haswa mkiwa kama mashabiki pamoja na wanachama mnaoipenda timu yenu mmeshawishika leo hii kwenda kuishuhudia pambano nchini Algeria?
Sio tu kushawishika kwa sababu mimi am everywhere. Ukiona Yanga Doki naye yupo, labda tu mambo yamenitinga ndio hivyo, lakini ni kwamba tunaenda tunaisupport timu yetu, tunaisindikiza mara timu yetu, tunaenda kurudi na ushindi kwa ajili ya taifa letu. Yes, ushindi huu sio wa Yanga tu, ushindi huu wa timu zote. Yes. Iwe Simba, uwe Azam, Mtibwa, uwe Namungo, si umeelewa? Mare uwe hata kama Mbao FC ambayo sasa hivi hawako kwenye daraja lolote. Ehe, ni kwamba yani wote East and Central Africa, huu ni ushindi wetu sisi.
Hata majirani. Okay, tutoke huko.
Yes.
Tunaizungumzia Young Africans ambao mchezo wa kwanza walipoteza nyumbani mabao 2-1, lakini pengine sasa hivi wanaelekea ugenini.
Yes.
Pengine labda mnaingia na tahadhari gani mkiwa kama mashabiki, lakini mbali sio kuwa mashabiki tu wao, inasemekana kwamba ASEC Mimosas walifanywa fitina na wale majamaa. Nyinyi mnaenda kwa
Tunaenda kwa kujiamini zaidi na hatujali fitina, kama wana fitina sisi ni wafitina zaidi. Kwa maana hiyo sisi tunarudi na ushindi, hatujali, we don't care what those ones walifanya kwa nani au watafanya kwa nini, lakini ni kwamba tuna imani zaidi ya wafuasi wa Kibwetele, tuna imani zaidi ya wafuasi wa Pastor Makenzo, tuna imani zaidi ya wana Israeli. Bahari ya Shamu ilikauka mare, wana wa Israeli wakavuka, wakafika nchi ya ahadi mare. Sasa sisi as kama Yanga wananchi, bahari ya Shamu inakauka, tunavuka, tunarudi na ushindi katika nchi yetu hii ya ahadi. Leo tunaiaga kwamba tunawaahidi tunaletea ushindi.
neno lako moja kwa mama ambalo ametoa ndege kwa ajili ya wana Young Africans kusafiri.
Yes. Bwana mama, much respect as kama president, tena mwanamke una support soka, haijawahi kutokea wala haijawahi kufikiriwa. Asante sana mama, kwa sababu tuna asilimia nyingi as kama Yanga pamoja na wadhamini wachezaji pamoja na GSM kwamba wameleta ushindi, lakini pia mama pia una nafasi yako, una asilimia zako katika Yanga kufanya vizuri, kwa sababu ulianza kwanza goli la mama milioni 5 likaja milioni 10, baadaye milioni 20. Mama sasa hii unatuheshimisha. Yani wanasikiaga Tanzania wa masikini, lakini leo wa masikini sisi tunaenda na lijidege letu. Washabiki 250 mama umetugharamia. Much respect, thank you very much. Mungu akuweke akakuinue zaidi akuinue akakupa.